Gusagusa.
Once again tumekutana tena, I hope mko poa sana. Karibu kwa dakika chache tuweze kugusagusa story mbalimbali. Mimi naitwa Jupsa na leo tunamgusagusa Belle 9. As we know, Belle 9 ni msanii ambaye anafanya vizuri sana toka enzi za Sumu ya Penzi, Nilipe Nisepe, amerudi na hit song nyingine kibao. Na nikukumbushe mwaka 2014 Belle 9 aliingia kwenye trending ambayo ilihusiana na yeye kukosa tuzo. Hii kitu iliibua mambo mengi sana, vitu vingi sana viliibuka. Belle, tuambie, uliwahi kukata tamaa kisa kukosa tuzo na unaikumbukaje hiyo moment?
Moment ya kutoweza kupata awards, kitu ambacho nakumbuka ni kwamba ni kipindi ambacho kilikuwa sio kizuri, kwa sababu nilikuwa na mategemeo na matarajio yote na nilikuwa nafanya vizuri kuliko msanii yoyote, unajua. Kwa hiyo nilikuwa na expect sana sana sana. Kwa hiyo ilivyokuja kuwa tofauti, kiukweli ilinichukua.
Ujue watu wengi sana wanaamini ukishafika Dar michongo mingi sana inatiki, lakini kwa Bella hii ilikuwa ni tofauti. Bella, unadhani maamuzi yako ya kuchelewa kufika Dar yalichelewesha vipi mafanikio yako kimziki?
Hapana kusababisha kitu chochote kibaya. Nadhani it was right to kuwa hivyo, kwa sababu pia hata mimi sikuwa nimejipanga sana by the time, lakini kuna baadhi ya vitu tu kadhaa vichache sana ndo ambavyo nilipishana navyo.
Kikawaida wabongo tumezoea kuona mastaa wengi sana wakiweka maisha yao on public, na sisi tunakuwa tuna enjoy sana kuwafuatilia plus kucomment juu ya maisha yao, lakini kwa Bella hii ni tofauti kwa sababu yeye hapendi kabisa kuweka maisha yake binafsi on public. Bella, unadhani sababu ni nini?
Hicho ndo kitu pekee cha mimi kunitambulisha, yani music only. Naona ndo kitu changu ambacho watu wanatakiwa kunitambua nacho.
Bella, ikatokea leo hii kuna lebo inakuhitaji, mfano WCB, Konde Gang au hata King Music, upo tayari kujiunga nao?
Mimi niko tayari kufanya kazi na record label yoyote, kufanya kazi na management yoyote. Mimi ni mfanyabiashara, kwa hiyo sina side maalum kwamba watu fulani wakinihitaji ndo nitakubali, watu fulani wakinihitaji labda nitakataa. Mimi sina side maalum. Ikitokea mtu yoyote anatamani tufanye kazi, tunafanya kazi.
Bella anakuambia popote penye pesa yeye anafanya kazi. Mpango wako ni upi kutusua kimataifa?
Mipango ya kimataifa ipo vizuri na kuna kolabo kadhaa zitatoka, na ningeomba nisiwe mwongeaji sana, watu waendelee kusikilizia kwa sababu kama mlivyoona speed ambavyo ipo sasa hivi, kwa hiyo ni hivyo.
By the way, una mpango kuacha mziki ukiwa na umri gani au ukiwa kwenye level zipi?
Kuacha muziki sidhani kama kuna umri ambao unaweza ukaacha muziki, lakini mimi nina plani nikishafikisha nyimbo 1000, yani hata kama ni kesho zikishakuwa nyimbo buku, yani hapo naweza nikasimama, naweza nikajipa break, lakini before nyimbo 1000 nitaendelea kurekodi.
Ya mwisho kabisa, nowadays tunakuwa upo karibu sana Diamond Platnumz. Vipi? Tutegemee kukuona ukijiunga WCB?
Ukaribu wangu na Diamond ni kwa sababu ya jinsi ambavyo historia yetu ilivyokuwa, lakini pia yule ni mfanyabiashara mkubwa, yeye mwenzangu ameweza kupiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo mimi kuwa naye karibu kwanza ni exposure kwangu, najifunza vitu vingi. Yeah, kwa hiyo kutegemea lolote watu wategemee of course, kwa sababu wote ni wasanii na tumeshakutana mara kadhaa kwenye kolabo kadhaa. Kwa hiyo kunisikia naye kwenye kolabo yake featuring mimi au mimi featuring yeye ni kitu ambacho yani kinaweza kutokea anytime.
Kuna raha sana kumgusagusa Belle 9. Very humble man. Thank you so much kwa kuchill na mimi kwa dakika chache. Usiache kutembelea peji zetu kwa jina moja tu la Times FM TZ, Instagram, Facebook, lakini pia na Twitter, bila kusahau mjini YouTube pale tunapatikana kwa jina la Times FM TZ. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare. Mimi naitwa Jupsa, pale Instagram utanipata kwa kuandika Jupsa, usisahau double underscore. Nyuma ya kamera niko na Mtu Makini. Instagram pale utampata kwa kuandika Mtu Makini at, utampata pale vizuri kabisa, bila kumsahau producer kipindi hiki Johnny Haramba. Instagram pale utampata kwa kuandika Johnny Haramba. Ciao.